Wewe kijana una akili timamu kweli? Ina maana wewe unajua mimi nafanya kazi ya peke yako tu kwenye kijiji hiki? Labda mimi nikwambie kitu kimoja usiokijua. Mimi kwenye kijiji hiki sifanyi kazi ya peke yako. Mimi nafanya kazi ya watu wengi. Kule ndani kuna karatasi nilikuwa naziandaa. Kesi za watu za mashamba huko, na hisi mwenyewe unajua kesi iliyovuma kwenye kijiji hiki. Sasa ukiniambia kwamba nakaa ndani eti bila sababu, kule kuna mafaili nilikuwa naandaa. Umeelewa? Ili nije nikuzungumza na wewe. Nimemaliza, nimefika. Hata salamu. Kijana, unatakiwa kuwa mstaarabu. Ukifika simu inabidi wewe unasalimia. Japokuwa mimi na wewe tunalingana.
Ina maana wakati mimi nilipofika mpaka unaenda kuniletea hivi vitu, mimi naye hatukusalimiana kweli? Si nikusalimia wewe? Wakati ulitoa hivi vitu ukuja kuniletea hapa, mimi na wewe hatukusalimiana. Mwenyekiti, utakuwa na matatizo.
Wewe kijana, naomba tukae chini tuzungumze. Tukae chini tuzungumze, tufikie mwafaka.
Mwenyekiti, unajua unaisahau kazi yako. Dhamana kubwa ambayo sisi tumekuchagua kwa ajili ya kututumikia sisi wananchi wako. Lakini sielewi mwenyekiti, toka tupoleta taarifa mimi na mama mkwe wangu kuhusu kupotea kwa Rita, sielewi chochote kinachoendelea sasa hivi. Sioni msaada wako wowote. Mwenyekiti, sielewi. Unajua mwenyekiti, alopotea ni binadamu, sio kuku ama ng'ombe ama mbuzi, ni binadamu. Lakini unavokaa kimya mimi sikuelewi mwenyekiti.
Hivi kijana, wewe una akili timamu kweli?
Mwenyekiti.
Nakuuliza, una akili timamu? Hivi unahisi kwenye kijiji kuna kesi ya peke yako? Kwenye kijiji hiki mimi sifanyi kazi ya peke yako. Kwenye kijiji hiki kuna wananchi wako wengi tu na kesi chungu mzima. Ina maana mimi nikae kwenye kichwa changu niwaze tu eti kwa sababu wewe umepotelewa mchumba wako? Na kuna kesi ziko kibao nazo kule ndani. Ndio maana ulinikuta nimechelewa. Niko nafanya hiyo kazi. Unatakiwa uwe na akili timamu. Hii ni serikali. Usitake kuipeleka unavyotaka wewe. Hii ni serikali. Na mimi ni serikali. Serikali ukitaka kuipelekesha unavyodhani wewe huwezi kutoboa. Na serikali haiwezi kukufuata akili yako wewe. Serikali jambo likishakaa mezani, umeelewa, wanalifuatilia taratibu taratibu mpaka watapata ufafanuzi kwamba huyo mchumbako kapotea vipi na imekuwaje. Umeelewa?
Sawa.
Na kitu kingine usipokifahamu, huyo mamako mkwe mimi ananifahamu vizuri, na huyo mchumbako mimi alikuwa kama mjukuu wangu, anakuja hapa anazungumza na mimi, namtuma, anakuja ananiambia bana mama kule, babu kule bana kuna nani kule, kuna ugomvi kule nyumbani. Mimi naenda. Mimi nimeshashughulisha ugomvi mwingi sana huko kwa mamako mkwe. Walikuwa wanagombana. Na nafanya kazi yangu kwa uadilifu mpaka leo. Wananifahamu mimi ninavyofanya kazi. Lakini kijana unakuja hapa unaanza kufoka foka, unaanza kijana, tumia akili. Unatakiwa uone akili kwenye kichwa chako na utambue kwamba hii ni serikali.
Sasa kosa langu lipi hapo mpaka unanitusi mwenyekiti? Swala langu mimi kuja kukueleza ukweli. Ina maana mimi sijui chochote kinachoendelea, ndio maana nikaja kukwambia wewe. Na sisi ndo wanakijiji, kimbilio letu sisi kwako wewe. Sasa sijaona mwenyekiti mpaka unanitusi mimi sina akili, yao yote yanatoka wapi?
Unajua natoka vipi? Wewe umekuja hapa, wewe hujaja kwa ustaarabu, kuja kunilaumu. Sio ndio hivyo? Wewe umekuja kunilaumu. Sasa usiokifahamu na kueleza ukweli. Nimeshawatoa wapelelezi ngazi za juu, wameingia kwenye kijiji hiki kuja kupeleleza jambo hili kwamba mchumba wako kapotea namna gani. Kwani mamako hajakwambia kwamba amefika pale wageni?
Ina maana wameshaingia?
Serikali haiwezi kukaa kimya kwa kitu kama mtu kapotea ghafla. Wewe huwezi kuwa kujifikiria kwenye akili yako kwamba mimi eti nyamaza tu nikae eti nijilasi tu mimi sina akili.
Mimi nashukuru sana kwa hilo mwenyekiti. Kama kweli imefanyika hivyo basi nashukuru sana. Naomba unisamee mimi.
Sio nikusamee. Shida yake nyinyi vijana wa saizi, mkishakaa vijiweni huko na wazenu mnakaa mnapiga misuba basi mnajiona ndio nyinyi. Kijana, tumia akili, mimi ni mwenyekiti.
Mwenyekiti, mimi labda tu nikuombe msamaha kwa yote ambayo yalijitokeza. Nilikuwa sifahamu chochote. Naomba sana unisamee mwenyekiti. Kwa sababu mimi nilikuwa chochote sijui chochote kinachoendelea.
Wewe unatumia akili, unakuja kwa ustaarabu mwenyekiti. Toka jambo langu nililete, umefikia wapi? Mwenyekiti anakueleza kwa kina mpaka sehemu alipofikia. Mimi ni serikali, nimeibeba serikali hapa.
Wacha mimi niende kwanza.
Wacha mimi niwaite.
Mwangalie kwanza alivyokuwa kama boga hivi. Ha! Yaani kijana mshangae, anajifanya kama hana akili. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji hiki na nawahudumia wote wa kijiji hiki. Anakuja ananifukia anazunguka zunguka tu kama hana akili. Mwajuma! Wewe Mwajuma!
Wesele? Wesele? Wewe uko juu unafanya nini wewe? Unafanya nini uko juu? Wewe una akili kweli wewe? Wesele? Wewe una hatari sana. Umelewa cha kwanza, alafu uko juu. Je, ukija kuanguka?
Wewe acha kelele huyu.
Unachekeleza nini sasa?
Unajua nikwambie kitu? Yaani hapo unavyoona hapa. Wewe hujakutana naye huko kwanza?
Nani?
Sikiza, sikiza nikwambie, wewe unataka kuleta matatizo, unataka kuleta matatizo. Nakwambia haki ya Mungu wewe unataka kuleta matatizo. Hujakutana na Israeli huko.
Ama wewe kweli pombe inakupeleka pabaya wewe.
Israeli mwenyewe nimekutana naye, yaani nikwambie kitu. Nimelala zangu usingizi. Nakuta mtu amekuja kuchona kitabu chake, mimi bwana nimekuja kuchukua roho yako. Nikamwambia wewe nataka kuletea masiala. Kuchukua roho yangu na umri nilionao ndo kwanza starehe zenyewe naanza, nikaona huyu ngoja nimtokee balo. Nimekimbia nikatoka zangu, umeona hii? Ili jai. Nimeenda niko zangu ulabuni pale, nikasema ngoja nipige vitu vyangu hapa labda huko watu nione. Nafika pale tena nakuta huyo kaja. Wewe baba unikimbia sio nini? Nikamwambia huyu ngumi na muhusu. Nikampiga ngumi. Nikaona pesa nishamtimua huyu itakuwa balaa. Nikaamua kupanda huko juu. Na huko juu siteremki ngono.
Kwa hiyo ulipopanda huko juu ndio ukajua umemkomesha Israeli. Yaani umejikomoa yani.
Hawezi kuniona.
Ah, Sele. Nisikilize. Kwanza kuwa makini huko juu. Sawa? Alafu kingine familia yako inakutegemea wewe Sele. Ah, bwana Sele.
Ndio maana sababu ya kukimbilia kujuu, kwa sababu niona Israeli anataka kunikatishia maisha yangu wakati familia inanitegemea, na mimi ndio mambo yenyewe kwanza naanza.
Ah?
Mademu wote mtaani ni watanini.
Haina shida. Mimi naenda kwenye kazi zangu bwana.
Poa, lakini kuwa makini usipige kelele.
Haya. Kuwa makini huko juu.
Usipige kelele.
Ah. Haya bwana.
Ah! Mimi na umri huu. Ah!
Karibuni. Karibuni.
Shikamoo.
Marahaba. Marahaba. Karibuni.
Mama, sisi maafisa usalama kutoka kituo cha kati. Naitwa Afande Musa.
Naitwa Afande Mudrik.
Karibuni.
Tumekuja hapa kwa ajili ya upelelezi wa kesi ya upotevu wa mwanao. Kwa hiyo tunahitaji ushirikiano wako ili tuweze kufanikisha jambo letu.
Sana. Karibuni wanangu.
Asante.
Karibuni sana. Karibuni.
Samahani mama, kuna maswali machache nataka nikuulize ili tujue jinsi gani ya kuanzia ili tumpate binti yako, tumrejeshe hapa akiwa salama. Mama, binti yako ana umri wa miaka mingapi?
Ana miaka 19.
Ana miaka 19. Huwa anajishughulisha na nini hapa?
Hapana, yeye yupo tu kazi zake za nyumbani.
Sawa. Huyo Rita tangu apotee mpaka leo anasikia ngapi mama?
Ni kama wiki moja hivi.
Wiki moja. Sawa mama. Mama, tunapenda kukuuliza, binti yako ana mchumba au rafiki?
Rafiki anaye na mchumba anaye. Rafiki yake anaitwa Asha.
Huwa naye anajishughulisha kwa kazi gani?
Ah, baba yeye mkulima tu.
Mkulima. Sawa mama, labda unaweza kutupa maelekezo tukafika hapo.
Haina shida. Nafika tu.
Au ndugu yangu na swali la nyongeza?
Lakini pia mama, labda wewe mwenyewe maisha yako hauna ugomvi na mtu yeyote?
Hapana, sisi hapa kijijini tunaishi vizuri kabisa, yani kama sisi sote ni ndugu.
Basi naomba tukutanishe na wewe Asha.
Mnaweza mkaonana naye kwa sababu anapokaa sio mbali, ni hapo tu. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwa nyuma unafika kwa Asha. Au niwatafutie kijana awapeleke?
Ah, hapana mama. Wewe Asha, kwa sababu madamu umeshatuelekeza, basi sisi tutafika.
Ndio.
Tayari tutaonana kwa wakati mwingine, sawa mama?
Sawa sawa. Sawa.
Ila tukuachie kadi yangu hii. Muda wote tumepigia kutokea tatizo lolote, sisi tutapata habari yoyote.
Haya, sawa. Ndio. Ndio.
Sisi muda wote sisi maisha 24 tuko macho.
Ndio.
Sawa mama.
Haya, asante. Karibuni. Karibuni sana wanangu. Haya. Afadhali. Pengine nitabahatika kumuona mwanangu. Haya, naona chungulia nini? Wewe umekuta mimi naongea na wageni hapa, wewe tayari unachungulia chungulia hapo. Mtoto mbea wewe. Hebu harakisha hapa, hebu njoo toa hivi viti kwanza upeleke ndani kwanza. Mtoto unakuwa mbea kama nini? Mwangalie kwanza.
We Selemani we Sele. Selemani we Sele. We Selemani we Sele. Kama kawa Selemani we Sele. Mimi ndo Selemani Sele, waziri wa maji mtaa mzima, doni wananijua, yani mtu mwenye pesa zake. Yani ile akikatiza mtu ngwa ngingili ngangala, yani ndo zile zile, hakuna cha nini wala nani. Wanachezea bwana. Ah, ma mtu. Mtoto mzuri lakini malingo mengi. Mwisho wa siku mpaka tunaona leo kaa vipi tupotezee tu. Mtu unamfuatilia. Yaani mtoto kila nikikupanga upangiki. Sijui una matatizo gani.
Sasa mbona unayumba hivyo?
Kawaida. Unajua mimi ndo nani? Selemani. Selemani Sele, mzee wa mma, yani waziri wa maji, sibadiliki sibadilishwi, ndo ile ile kila siku ngingili nganga. Niambie mtoto.
Unaekaeka wewe?
Malingo mengi.
Hamna bwana, sio hivyo. Mbona umeanza kuwa?
Mwisho wa siku nimeona bora niishi hivi yani.
Hamna, sio hivyo.
Leo unanipangaje? Maana mtoto kama vile naomba kazi mwaka mzima.
Siku nyingi sijakuona.
Siku nyingi hujaniona wapi? Tatizo lako upangiki, kila nikikufuata.
Nikupange nini? Wewe mwenyewe sikuelewi. Mambo mengi kama nini?
Tatizo lako unajua nini mama mtu? Unapenda sana ile mbamba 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 alafu ukamilishe mipango.
Hamna, mimi mipango yangu inakamilika. Sema na wewe tu, mara umeenda kunywa pombe, mara nini, yani unanikoroga mimi mwenyewe hata sikuelewi.
Wakati mwingine naona bora ni leo.
Na unajua mke wa mtu ana ratiba. Mambo tu yanaingiliana, si unajua yule mwanaume naye kunihudumia anihudumii, lakini ananibana hatari.
Tatizo lako nimeshakuelewa. Yaani siku ukiona kwamba vipi ndo unajifanya unajibebisha, unajibebisha.
Sio hivyo.
Lakini sasa kwenye kupangika ndo mtihani wenyewe unakuanzia mama.
Sio hivyo. Sio hivyo. Sasa leo ndo ninakupanga leo. Leo tupange vitu vya serious.
Kwa hiyo nataka kuniambia leo mambo bole bole.
Ehe.
Poa, sasa tunaingia kona hivi.
Ah, sio sasa hivi.
Oho, ndo yale yale.
Kesho utakuja nyumbani. Mida ya saa 4 hivi wewe njoo pale nyumbani.
Kesho.
Usikose. Umenielewa vizuri?
Sikiza. Kwa hiyo sasa maana yake mpaka nyumbani kwako.
Ndiyo.
Wakati mwingine mnaletaga matatizo nini? Nyie wanawake hivi mna nini?
Matatizo gani? Mimi ndo ninayejua ratiba ya kuondoka yule bwana na kurudi.
Subiri.
Ndio maana nakwambia we njoo mida ya saa 4. Sema tu usichelewe maana we nawe.
Sikiza. Kona ziko nyingi. Ma mtu sio lazima mpaka hiyo nyumbani kwako. Masaa kuletana matatizo ngengenganga mimi ile.
Hata hayo mambo ya kona kona ndo sio mazuri. Bora nyumbani.
Kwa hiyo nataka tuje nyumbani kwako.
Hata mtu akikukuta mtu jirani sijui nini, sinamwambia yeye kakaangu tu, kwani kitu gani?
Basi poa, mimi napita hivi, hiyo kesho nini tutasomana au vipi? Haina noma.
Sasa unapitaje? Naomba 10,000.
Naijua. Yaani 10,000 hata mambo yenyewe hajaanza unataka 10,000.
Mambo gani? Sasa si nimekwambia kesho ndo tuna nani hayo mambo.
Hii nimeelewa. Sasa sikiza. Kwa sababu mtoto mzuri afu umenifanyia mambo yenyewe kueleweka hii.
Si unipe na hiyo tu.
Sikiza, hii iliyobaki umeona kilichobaki humu?
Hela yenyewe nimekwambia unipe 10,000, umenipa 5,000.
Sikiza, sasa unataka nikupe yote wakati hata kazi bado. Kesho nikifika nakuja na kumalizia tano lako lilobaki, mambo yanaendelea. Lakini sikiza mama mtu. Sikiza kwanza mtoto, nikuulize swali kwanza. Kwa hiyo vipi mzigo hii maji au mwenzio sina boti, masuala ya kuogelea siwezi.
Sasa uogelewa.
Nijue kabisa mapema.
Uogelewa wapi? Ushaanza dharau, hizo dharau.
Sio dharau mama mtu, si nimeuliza.
Mzigo mnato, maana tunajua saizi watu sio dharau.
Asa hizo dharau. Ningekuwa mimi hivyo mume wangu angening'ang'ania yule anavyonipenda.
Inategemea.
Hamna cha maji wala nini hapa.
Poa, kaa vipi haina noma. Kesho umenipanga au nimepangika na vipi, kaa vipi tumepangana, haina noma.
Kwa hiyo
Nimekuelewa. Mimi ndo yule nani? Selemani yule.
basi usizingue na wewe.
Selemani, nazingua vipi mzigo mtoto kichuguu umejificha kwenye dela ukionekana live ni matatizo haya.
Kijana, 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 kijana. Unakimbia nini?
Mimi na matatizo yangu mzee wangu, shida nini?
Unayemkimbia yupo huku mbele huko.
Eh?
Unamkimbia Lita yupo huku huko.
Sasa kwani wewe mzee umejuaje kama mimi namkimbia Lita?
Unapoenda mbele utamkuta, ukirudi huku utamkuta. Sogea mimi nikusaidie, nipe mkono mimi nikusaidie.
Sasa mzee, sikiliza kwanza. Mimi wewe unifahamu, sikufahamu. Leo unaniambia kwamba kweli mimi namkimbia Lita, lakini sasa wewe utanisaidiaje mpaka nikupe mkono ndio unisaidie?
Nipe mkono mimi nikusaidie.
Mzee,
Mimi nafahamu. Sogea nipe mkono mimi nikusaidie. Nipe mkono nikusaidie.
kwa vile na matatizo basi sawa, itabidi nikubaliane tu naye.
Na nipe mkono. Nipe mkono.
Sasa mzee niachie basi sasa, msaada gani mpaka tukumbatiane bana? Niachie bana.